Bila shaka basi wakati umewadia tupate kujua mambo vipi katika sehemu ya, of course, katika sehemu hii ya ingekuwa vipita pita za kwangu, lakini kuna swala moja ambalo nilipatana nalo nikahisi kwamba ni vyema tupate kujifunza kwa pamoja. Naam, kuna mtu mmoja aliweza kufanya uchunguzi wa kwake, na baada ya kufanya uchunguzi wa kwake katika masuala haya pita pita, of course, na akaweza kutoa ushauri fulani, na akawa anasema kwamba iwapo ni vema ukiona ishara hizi, ukiona hizi ishara, ujue kwamba wahitaji kuongeza bidii zaidi katika kazi ambayo unaifanya. Wahitaji kuongeza bidii. Naam, naongea kuhusu ishara zipi mpendwa msikilizaji? Ishara ya kwanza, iwapo utaona haya katika maisha yako, then you need to work harder, especially for the remaining part of the year. You need to work harder. Kama wewe ni mwanaume, ndugu, dada, please sikiza kwa makini. Ishara ya kwanza ambaye alisema pale, wahitaji kufanya kazi kwa bidii. Iwapo utafika mahali uone kwamba kwa nyumba yako huwezi tembea nyuma ya sofa. Unaona ukiweka kiti ile sofa set, eh? Kwa hivyo ukiweka sofa set huwezi tembea nyuma ya sofa set. Ishara kwamba your sitting room is too small. My friend, you need to work hard this year. Ongeza bidii kwa kazi unayofanya. Na vile vile pia ukipata kwa nyumba yako eti mnawekea sukari kule jikoni ili mtu asije akaweka sukari nyingi amalize sukari alete hasara maana imepanda bei. Work hard. Fanya kazi kwa bidii, wacha mchezo. Naam, jambo lingine ni kwamba eti unatumia mtu status wakati umetumiwa pesa, mtu amekutumia pesa kwa simu, una screenshot alafu unaweka kwa status. Hapo ni ishara kwamba pesa ni surprise kwako. Kwa hivyo you need to work harder. Na jambo lingine ni kwamba kama uko na kiatu ambacho umekishona zaidi ya mara mbili, yani imeraruka mahali ukashona, tena ikafika mahali kata shida ukashona, you need to work harder, harder than harder. Fanya kazi kwa bidii. Kuna matatizo. Naam. Na vile vile pia ukienda kwenye hoteli unataka kula chakula, unapata kwamba bei ya vitu ambavyo vinauzwa pale kwenye hoteli, bei yake ndio inafanya uchague utakula nini. Unajua kuna watu wale inabidi utafute menu, kisa na maana ni kwa sababu nataka kujua zinauzwa aje. You need to work harder. Jitahidi zaidi, maana hapo kuna matatizo. Unaangalia bei. Kwa hivyo kila ambacho unapenda kwa bei juu utaachana nacho tu kwa sababu ya pesa. Iwapo pia wewe siku ya Valentine's, wengine wakisherehekea siku ya penda nao na kupelekana kwenda kula nyama, wewe unatengeneza poem kwa siku ya penda nao. My friend, kuna shida. Kuna shida. Hela, enda tafuta hela zaidi, maana huwezi nunua kanyama. Naam, na vile vile pia labda unaishi mahala ambapo, ukiwa unaishi mahala ambapo hata rafiki yako akiofa kupatia lift, itabidi afike mahali asimame kwanza akwambie safiri salama. Yaani ameofa kufikisha kwako, lakini inamaanisha kwamba gari haiwezi fika kwako. Inabidi abaki mahali, akuache mahali alafu akwambie fika, fika poa. Hey, kufika kwako ni kama ni muujiza. My friend, nimesemaje? You need to work harder. Naam, na vile vile pia ukifika mahali, mpendwa msikilizaji, upate kwamba eti unapikia kwa veranda. Unapikia kwa veranda. Haya, unasema ai, jiko ni shida kwa nyumba, unapikia kwa veranda. Haya, iko maneno, work harder. Vile vile pia ukifika mahali mkienda, unaambia watu wa kutumia picha, mkienda kwa harusi, mko kwa event mahali, alafu watu wanapiga maselfie. Na wewe unasema mnitumie hiyo picha, eh? Kumbuka kunitumia picha. Ni kumaanisha simu yako iko anti, my friend, work harder, work harder, fanya kazi kwa bidii. Naam, naweza nikaendelea mpaka, lakini basi ruhusu nielekee kumalizia. Ukifika mahali hata unaishi kwa nyumba ambayo ni nyumba ambayo unaishi, yes, lakini ukitaka kutoka, wengine wakitoka wanaingiza tu kifunguo wanafunga, lakini wewe lazima uingize mkono huko ndani, huko ndio ufungie huko ndani. My friend, you need to work harder. Fanya kazi kwa bidii, wacha mzaha na kazi, fanya kwa bidii, hujafika. Kwa hiyo basi, na vile vile niruhusu nimalizie na hili. Labda uko kwa nyumba na kwa bedroom yako unapata kwamba wakati unataka kutoka unaingia kwa nyumba, unaingia kwa bedroom na kila ambacho kinafanyika. Wakati unataka kulala, I mean, unaenda unazima taa alafu unawasha torch ama kamulika simu umulikie ukienda kulala. Iko tatizo. Fanya kazi kwa bidii, wacha mchezo, au sio? Vile mlem pita pita leo tumepita hivyo, au sio? Haya, tafakari zaidi. Naam.
Nashukuru sana. Make sure umesubscribe, make sure umesubscribe na Mungu akutende wema. Kama basi uko moja wapo ya hizo ambazo nimeongea, my friend, work harder, jitahidi, fanya kazi kwa bidii, la sivyo haujafika, haujafika. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akubariki zaidi. Kwa hivyo make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, alafu weka comment yako pale. Kama wewe ni mmoja wao pia nijuze lipi lingine ambalo ungependa tuongezee pale, iwapo utashuhudia kwa maisha yako, alafu utambue kwamba hapa nahitaji ni work, nifanye kazi kwa bidii zaidi. Lipi lingine? Sema nami pale kwenye comment section hapa chini, semezana nami pale. Lakini zaidi ya yote, yale ambayo tunahitaji kuyajua, ukiyaona maishani, please work harder. VMM, kipenda Victor Mandala, asubuhi ya leo nakwambia ndio hizo ishara. Make sure umesubscribe. Bye bye.